Kwema.
Wema tu, sijui wewe.
Safi. Kwa jina naitwa Aisha.
Nashukuru kukufahamu.
Nilikuwa naelekea mkoani dada yangu. Bahati mbaya basi limeniacha, nilitaka kujisaidia. Nilikuwa naomba msaada wako.
Msaada wangu, msaada upi unataka kwangu mimi?
Nisaidie. Nilikuwa naomba tu nihifadhi siku 3 dada yangu.
Siku tatu tena?
Ndiyo dada yangu, naomba unisaidie kwa hilo. Nahitaji msaada wako dada yangu. Naomba unisaidie tu. Nisaidie dada yangu.
Okay. Nimekuelewa kwa vile ni binadamu mwenzangu. Acha tu nikusaidie. Hapa ni nyumbani, japokuwa unapoona mazingira yenyewe ndio hivyo, sijamaliza maliza bado ujenzi. Tunajua tunaonyesha kutafuta mdogo mdogo.
Nashukuru sana kwa kunikaribisha. Nimefurahi pia kwa kunipokea.
Ndio. Sasa bila samani.
Samahani, nilikuwa nataka nikuulize, hamna sehemu yenye miti miti mingi, mabwawa nini, si unajua?
Sehemu zenye upepo upepo na mabwawa, mbona sikuelewi?
Hamna dadangu, si unajua? Nataka tu niende kwa sehemu kama hizo nikapunge punge upepo.
Hapa mbona miti hapa ipo mingi. Yaani miti ipo mingi sana, yaani ushindo wewe tu. Kuna miembe, kuna mibuyu, kuna mikorosho, kuna mapela, miti ya mapela. Yaani miti hivi. Si unajua kwetu hapa pwani. Yaani miti iko mingi sana. Ila nikwambie kitu.
Nitafurahi. Ndiyo dada.
Kati ya hiyo miti uliyoitaja kuna mti mmoja ukifika hivi kona hapa.
Ndiyo.
Kuna mti mzuri tu wa mwembe. Hapo kuna hewa ya hali ya juu. Yaani kuna hewa utachoka wewe mwenyewe, shoga yangu.
Ni kweli, nitafurahi sana.
Sasa ngoja nikakuandalie japo kidogo pale chochote kitu.
Hapana dada, mimi nimeshiba chakula.
Ah, jamani.
Nashukuru sana.
Mimi ngoja bwana nikakuandalie na wewe.
Hapana dadangu, nashukuru.
Ah. Mimi mgeni akifika kwangu lazima ale.
Usijali, nimekula dadangu.
Mimi ngoja basi nikajiandalie mimi mwenyewe chakula ili niweze kula. Maana yake wewe mgeni unaniambia hutaki kula.
Usijali, ngoja mimi niende nikapate upepo kidogo.
Sabaye baye wa biwongo. Sabaye baye wa biwongo. Sabaye baye wa biwongo. Sabaye baye wa biwongo.
Mkuu, nimekuja kwenye huu mti niliofikia. Nia na mazumuni yangu nirudi nilikotoka.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja, Aisha. Najua unatamani kurudi ulipotoka, lakini hauwezi kurudi bila kupata funguo. Na kumbuka ulikuja katika umbile la kijana ambaye kijana huyo yupo katika kijiji. Kwa hiyo ili kurudi inabidi urudi na huyo kijana. Sawa?
Mkuu, nimekuelewa.
Ndo narudi.
Ndo narudi dada.
Umeonaje mazingira ya kule?
Kwa kweli nimeyapenda, nimeenjoy sana, ni mazingira mazuri.
Umependa? Basi tuachane na hizo mada.
Ndio.
Nilikuwa nataka kuelekeza jambo moja.
Ndio dada.
Yaani hapa wakati tunatumiaga mabomba sasa hivi mjini. Ehe, kwa hiyo kuna mabomba kwa Mama Salumu, kuna vitafunio kule kwa Mama Emedi.
Ndio.
Umeshanielewa eh? Kwa hiyo kile unachokitaka hapo utakifanyaje?
Sawa.
Utakipata, ushinde wewe tu.
Asante, nashukuru kwa hilo dada.
Basi sawa, kwanza nikakuonyesha chumba chako cha kulala.
Sawa dada.
Ah.
Vipi mwanangu?
Kama kaa familia ni aje?
Da freshi kama kawaida.
Kama kaa. Mwanangu da, vipi mwanangu?
Da sielewi mwanangu harakati zangu za library.
Auelewi harakati zako za library uelewi kivipi? Mbona niambia unanichanganya harakati zako za library uelewi nini?
Sasa mwanangu na mkaza zangu asubuhi naenda kufungua library. Hakuna mteja yote anaingia.
Ah bwana.
Kutwa mzima hiyo.
Kwa utakoniambia asubuhi, yani kuanzia asubuhi mpaka jioni hakuna mtu yote anaingia.
Mimi nakwambia kitu tu story. Hakuna mtu yote anaingia pale library mwanangu.
Ujue mwanangu mimi nimekaa, nimeskuti, mimi nikajua mpeke yangu ujue mwanangu.
Ndio.
Ujue mwanangu mimi nikwambie kitu. Maisha yangu sasa hivi yamekuwa mataiti sana.
Sio kwako tu hiyo mzee.
Mwanangu ujue mimi unajua kile mimi kana jombo mwanangu.
Yeah, naelewa.
Si unajua mazingira mwanangu ni moja maisha naiti mwanangu kuanzia asubuhi mpaka jioni mwanangu, nikijiangalia mfukoni sina kitu chochote.
Yeah.
Si unajua mafuta afadhali sasa ngupo hata hela nayo au hela sina, lakini mafuta ngupo nayo, si ndio?
Ndio. Yeah. Yeah.
Mafuta sina na kajuani mwanangu, na struggle mwenyewe unaelewa ujue mwanangu maisha yetu.
Naelewa mwanangu, naelewa.
Mwanangu da.
Ila mwanangu mimi kuna issue nimefikiria.
Karibu shangazi yake Mega.
Asante ndugu yangu za siku.
Safi tu.
Baada ya kuvunja tu hata kusalimiana, hata kupigiana simu.
Shoga yangu. Jamani, simu zenyewe za mkopo hizi zimezimwa.
Aya, sasa ndugu yangu nimekuja kwa ile jambo letu lile la vikoba.
Jambo la vikoba, karibu.
Ehe. Maana nimleta kijana wangu. Ukisikia shangazi yake Mega, Mega mwenyewe ndo huyu.
Ah, kumbe huyu ndo Mega.
Ehe. Kwa kanambia shangazi na mimi nataka vikoba.
Okay. Mambo yetu ya vikoba.
Aswa umo umo na hivi vijana nao nyanyuke kidogo vile vikoba.
We.
Unasemaje mwanangu?
Na mimi kitu ambacho ninachokihitaji kwanza kujua faida na hasara zake.
Umefikiria kitu gani huko tena?
Kuhusu na pikipiki.
Mimi nina pikipiki mwanangu.
Unaonaje pikipiki tukafanya issue zetu za nanili watatu mazingira ya kukaba nini?
Kishandu.
Ile mazingira yaende sawa hapo.
Mazingira ya Kishandu ndugu yangu. Kishandu unaweza kweli Kishandu ndugu yangu?
Wewe si dereva mzuri mwanangu.
Mimi ndio dereva mzuri kukwapua wewe unaweza.
Sasa
Maana unajua sio nasema mazingira ya Kishandu alafu mimi moja mbili tatu nakukubalia hapa tuna unaniwahi.
Yaani mpaka nimekwambia hivyo kwamba mwenyewe naiweza hiyo kazi.
Usije ukanchawisa, usije ukanchwela.
Mimi nakwambia ukweli kabisa ni.
Bwana usinchwele bwana.
Tufanye issue.
Sasa sikiliza, sikiliza. Wewe umetoa issue hiyo hapo hiyo ya kukwapua, si ndio?
Yeah. Ndio.
Ka vipi kwanza mjomba wako yule?
Aha, elimu ya vikoba sasa tunacheza. Mwaka jana tulivunja vizuri 2024. Kila mmoja aliondoka milioni 1 na laki kumi na 10,000. Sio, unaelewa? Mwaka huu bado hatujaanza shule hizi mpaka tunaanza mwezi wa 3 tarehe 1. Ila tukianza unakuja na shilingi 20,000 kwa ajili ya kiingilio. Wewe si mgeni? Umeona? Kiingilio 20,000. Hii sasa tunagonga 3,000 saa moja, jamii 1,000, hela ya biashara 1,000 na pia tunaweka mwalimu 500. So mwalimu anatoka huko mjini akija hapa kutoa elimu, tukishabu tunamalizana naye kwa 500.
Yaani umesema kama nauli.
Yeah.
Basi sawa, maana mimi nahisi kwamba kwa kazi yangu ya bajaji mimi naiweza.
Ya kazi ya bajaji? Hebu mwambie huyu.
Hata wakota makopo sasa hivi anacheza vikoba ndo sembuse mwanangu bajaji.
Vikoba ndo habari ya mjini.
Yaani wewe.
Hey.
Basi mimi nitakuwa mtu mwema sana.
Sana, yani wewe tena.